Haya. Kwanza swali la kwanza dakika 3 inajibiwa dakika 5, alafu mwenye kuuliza swali anakuwa dakika 3 ya nyongeza. Kwa hivyo naomba tuangalie muda. Kwa hivyo ukiingia tu tunafinya, ukishachukua maiki tu tunafinya, uliza swali lako dakika 2.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo mada imeenda vizuri, nimefurahia nikiwa nimeketi pale, nimeshindwa kuona andiko ambayo limeuliziwa kuonyesha watu Ukristo, bali tunaonyeshwa Kristo ndo dini yenyewe, lakini sisi tunajua dini ni mafundisho ya manabii. Sasa swali yangu itakuwa rahisi tu, inatoka katika Mathayo 7:21. Twende twende vitu
Kitabu cha Mathayo 7:21 inasema hivi, nimefika.
iseme Ehe, si kila mtu,
Inasema na si kila mtu aniambiaye
si kila mtu aniambiaye
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Maneno ya Yesu yako wazi, si kila mtu aniambiaye mimi Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Twende
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
fanyaye aliye wengi.
Wengi wataniambia siku ile,
Yesu anasema watu wengi watakuja kumwambia yeye siku ya Kiyama,
Bwana Bwana,
Bwana Yesu, Bwana Bwana Yesu.
hatukufanya unabii kwa jina lako
The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
Jesus,
Hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako
na kwa jina lako wewe Yesu pepo toka na kukemea katika jina la Yesu.
kutoa pepo,
Rivasaikarababushara. Twende.
na kwa jina lako
Wanamwambia Yesu vizuri siku ya Kiyama, Yesu, kwa jina lako pia
kufanya miujiza mingi.
walifanya miujiza mingi sana. Leo maana Mungu ametembea mahali hapa, Roho wa Mungu atahudhuria na miujiza itafanyika. Watu hawa wanakuja kwa Yesu, anawaambia Yesu, mambo hayo tulifanya kwa jina lako. Yesu anawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia hawa watu wazi wazi,
sikuwajua nyinyi kamwe,
mimi siwajui nyinyi kamwe,
ondokeni kwangu
ondokeni kwangu nyinyi
nyinyi mtendao maovu.
maovu. Swali langu rahisi, wanaofanya hivi katika jina la Yesu, kutoa pepo, kufanya miujiza na unabii, ni Waislamu au Wakristo? Ambao Yesu atawaambia ondokeni kwangu. Asante.
Sawa. Mwenyekiti mweza, bonge la swali hilo. Je, mtaielewa? Haya, tuite mwalimu.
Haya.
Asante, asante. Swali limeulizwa mwalimu, tuendelee, tuendelee, hatuna muda.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza msomaji wangu naomba uketi. Kwanza mwenyekiti, kitabu alichokisoma mwenyekiti tunakikubali, sawa, na hatuna tatizo kusomwa.
Naam. Naam. Kabisa.
Tatizo mwandishi amemtaja ndio hatujamuelewa, mwandishi ndio hatujamuelewa. Lakini kama ni kitabu alichokinukuu, tatizo ni yako nukuu kurasa.
Hapo ndio Google.
Wewe nukuu kurasa tukutie chuoni, sawa mwalimu?
Naam.
Kwa sababu hicho kitabu tumekisoma na tukakupatia, kwa hivyo wote tumechanganyikiwa, sawa? Ukiweka hapo mezani utangaza ukurasa. Sasa huyu jamaa ameuliza swali,
Ile ni Gabriel White, huyo ni wao.
Gabriel sisi hatumjui.
Huyo tumjui.
7:21 kijana ameuliza swali, soma.
7:21.
Ndio.
Hapo utaona vituko hapo. Inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndio. Sikiza, hii ni andiko ambalo lina masharti. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana, ndiyo,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyia mapenzi ya Baba yangu.
bali subiri. Kwa hivyo tatizo si kumuita Yesu, kumuita hata mlevi atakunywa aanze kuimba akienda kwake, hata yeye anamuita lakini amfuati.
Hata siwe anamuita Yesu. Anaenda wapi?
Hiyo ndio tatizo. Sasa kumbe ni yule ambaye anatenda mapenzi ya nani?
Ya Baba yangu.
Tatizo si miujiza, kwa sababu Shetani anafanya muujiza.
Sana.
Sawa mwalimu wangu, eh?
Naam.
Sasa kama anafanya muujiza na atendi mapenzi ya Yesu, yeye vile vile amepotea. Sawa mwalimu? Kwa sababu Yesu ako na shida hii moja.
Naam. Naam.
6:46 kitabu cha Luka.
Haya, Luka 6:46.
Luka 6:46. Miujiza haina shida kama unaitumia vizuri. Sawa mwalimu?
Naam.
Lakini ukitenda miujiza kwa faida yako, kwa kuwa ufanyi mapenzi ya Yesu, hiyo ni haramu. Soma.
6:46.
Inasemaje?
Pia kuna 6:41 huko.
Ndio.
Na kwa nini?
Sikiza, Yesu anasema
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
ndio. Unaona, kumbe tatizo si kuita Yesu Bwana au miujiza. Tatizo ni kumwita Yesu Bwana ukafanya miujiza kwa jina lake, lakini haufanyi mapenzi yake. Sawa mwalimu? Kwa hivyo miujiza achana nayo.
Kabisa.
Kwa hivyo hiyo haimaanishi wewe si Mkristo au kama hufanyi muujiza, au wewe ni Mkristo kama unafanya miujiza. Hapana, ni kufanya mapenzi ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Sawa mwalimu? Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu, mwanadamu yoyote, uwe Muislamu au Mkristo, lazima ufanye mapenzi ya nani?
Kabisa. Ya Yesu.
Unaona, si mtu mwingine.
Si mtu mwingine.
Ukifanya mapenzi ya Muhammad ndio Yesu atakuuliza, mbona uliniita Bwana lakini ukamfuata Muhammad? Hapo ndio mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona amenielewa. Sasa mwalimu wangu, sasa swali lilikuwa hivi kwamba mada ilikuwa kuhusiana na dini,
Naam.
Dakika 2.
na Muislamu alikuja akadai
Ubatizo.
ubatizo. Ubatizo mwalimu, tunakuja hapo. Maana haya jamaa hawabatizi, lakini Yesu alibatizwa na wanadai wanamfuata Yesu. Mwalimu wangu, tulikuja tukatoa hoja.
Naam.
Huyu mwalimu sijui ni ule akasema tu wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Sasa tuulize huyo mwanafunzi wa Yesu mmoja wao, yeye anasemaje baadaye?
Ndio.
4:15 kitabu cha Petero wa kwanza.
4:15.
Petero wa kwanza.
Yaani mwanafunzi wa Yesu huyu.
Maana alidai ni Muislamu. Alafu huyu mwalimu huyu mpiga picha akaja na madai yake. Soma kwanza.
Inasema 4:15, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulisha na mambo ya watu wengine, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Lakini ni nani? Basi jina hilo. Jina gani?
Mkristo.
Unaona, na alidai kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu,
Na Muislamu amesema tujivunie jina gani?
Ukristo.
Kwa hivyo unaona mnampinga Muislamu mwenzenu, wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Sasa mwalimu wangu, kwa sababu ya kasheshe na bashasha, huyu jamaa akaja akasema sisi ndio tumesema.
Naam.
Sisi hatukusema, tulisoma 6:41 Qur'an.
Naam. 6:41.
Tanbih yake
6:41.
46:9 mbona nzuri. Soma tu hiyo 6:41.
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa.
Haya yanaonyesha kuwa ndio
Ni point hawa Waislamu wa zama hizi
hawa ndio hawa 2022 ndio ati Waislamu wa siku hizi wanaomba nini na nini na nini?
.com hao wanaomba mizimu, mizimu na makaburi na majini.
Unaona mtihani huo sasa. Kumbe wanaomba majini na makaburi. Na kitabu gani imesema ndugu yangu?
Qur'an na hata 8:2 bado haijawasaidia.
Ni Qur'ani. Ni maelezo 46:9. Sasa sema
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
ndio, ndio, ila kumbe amefunuliwa nini?
Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu
Hajui atakavyofanywa wala ambayo.
wala atakayofanyiwa.
Unaona 1971 amefunuliwa nini ingine?
Ila
Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Aya, asante.
Asante. Napenda kushukuru sana manake kuna mahali walimu wa Kiislamu walikuwa wamejaribu kukanyaga, lakini nashukuru mwenyekiti mwenza, manake yeye mwenyewe alitambua na akajua kwamba tulikuwa tumeahidi kwamba hatutaki kukanyaga hapo, na hivyo basi inabidi tuweze kusalia katika mada na pia katika njia iliyo sawa, maanake vitabu vingine unaweza ukasoma ambavyo hatuvielewi. Kwa hivyo namshukuru sana mwenyekiti mwenza, manake amesimama kidete kwa ajili ya kurekebisha mambo. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kuleta mwenzio.
Naam, shukran mwenyekiti mwenza, naona tunaenda vizuri. Naomba kwa sababu ya muda Mwalimu Kasim, sijui hiyo umeridhika na hiyo swali ama vipi?
Naona kuna operation ya 6:41 na 46:9. Naomba ifanyie operation tafadhali.
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwanza hata sikuwa na wasiwasi, nilivyojua tu kwamba ni Titus anakuja kusimama, nikajua basi hiyo swali itajibiwa. Titus amechukua na swali yangu, hakuchukua mahali nilipoulizia, ameenda kutafsiri aya mahali nasema si kila mtu aniambiaye Baba Bwana Bwana atarithi uzima wa milele. Hapana, mimi hapo sina shida. Shida yangu iko hapa katika wanaofanya miujiza kutoa pepo katika jina la Yesu, alafu Yesu anawaambia ondokeni kwangu ninyi madhali. Ungetuambia tu ni Wakristo, that was the same answer.
Au ni Waislamu.
Au ni Waislamu mseme, lakini kwa sababu ulijua huko chini ni ngumu sana, ukaamua kukaa huko tu juu, alafu kutafuta mazingira ya kudanganya Wakristo kuambia ati 6:41 Qur'ani ni aya. Hebu soma 6:41 uliyosomea ati ni aya. Hebu tuone kama aya inasema Waislamu wanaoabudu makaburi, majini, mapepo. Hii yote ukitaka kuwadanganya Wakristo siwafiche. Yaani uogopi mchana mbele ya Waislamu tena.
6:41. Bali yeye ndiye mtakayemwomba,
Ala, kwani hakuna Waislamu wanaoabudu mizimu?
naye atakuondoleeni mnayomwomba.
Kumbe walisoma maelezo na unasema ni Qur'ani. Titus, hauogopi hata Mungu.
Anasoma maelezo, anasema ni Qur'an.
Sasa wacha sisi tukusomee Qur'ani, tusikusomee maelezo. 8:2.
8:2.
Yaani wewe ukitaka kuwadanganya Wakristo, unawasomea maelezo alafu waambie ni Qur'ani. Sisi Qur'ani tumeihifadhi uzuri.
Hiyo aya.
Sasa huwezi tudanganya, tumehifadhi kwa akili. Ukija kusema ni Qur'ani tunashangaa ni Qur'ani gani leo tumeletewa mpya? Soma sasa aya ya Qur'ani asikie.
Hakika wanaoamini kweli,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم.
ladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman ala rabbihim yatawakkalun.
Hii ni aya, si maelezo. Twende sema,
Inasema hakika wanaoamini kweli
hakika wale wanaoamini kweli kweli Waislamu,
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
ikitajwa tu Mwenyezi Mungu nyoyo zetu zinajaa hofu. Ndio maana ukisikia pekee tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muislamu ndio msikitini, moyo unajaa hofu, anaenda kumwabudu.
na wanaposomewa aya zake
Na wanaposomewa aya za Qur'ani na
huwazidishia imani na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
safi wala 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 acha tumsaidie Titus ambao walikuwa wanasingizia Waislamu. Qur'ani sura ya 9. 9, Qur'ani sura ya 9, samahani hata usome nyingine 9:33. Nipigie maelezo yake, nimjibu maelezo ambayo aliitwa yeye. Kwa nini Titus aje kusema oh, Uislamu ndio dini inaabudu mizimu? Kwa nini? Ina sababu gani?
9.
Anatafuta wafuasi. Sasa 32.
Wanajitahidi Mayahudi na Wakristo
Na nani? Na Wakristo wanajitahidi kufanya nini?
na wenye dini nyingine kuusingizia uongo Uislamu
Nini? Wanajitahidi kusingizia uongo Uislamu
ili kuuchukizisha mbele ya macho ya viumbe, ili wasiufuate.
ili watu wengine wafikirie Uislamu ni mbaya, ili wasiufuate. Endelea.
Lakini wapi, kila siku Uislamu unazidi kufuatwa
Lakini wapi? Titus na Kasina, kila siku Uislamu unazidi kufuatwa.
na watu wa kila jinsi katika kila
Asante. Na jana mtu mmoja,
Asante sana.
kontinenti, hata Australia na Greenland.
asanteni sana,
Haya, haya.
mpaka Greenland.
Haya. Naam. Nafikiri tumemaliza hiyo awamu ya swali za kwanza. Swali ya pili inatoka pande yao. Alafu ni swali ya pili, si ndio tumeuliza ama ni wao? Ndio tumeuliza swali.
Wakristo, lakini watu wa nje waulize.
Swali ni nafikiri iko pande yao. Swali ni yenyu.
Asante, asante. Ni kwamba swali ni upande wetu na sisi ndio tunayo sheria kwa upande wetu, hata tuwekea sheria. Hivyo basi kuna wakati wanasema kuna mnyama ambaye Waswahili wanasema hujikaanga na mafuta yake. Huenda ikawa tunaelekea pale, lakini mwalimu wangu Titus, hebu leta swali.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Dakika 3.
Dakika 3 nzuri. Mwalimu wangu, nataka kuuliza swali.
Naam.
Lakini huyu mwalimu amekuja akadai sisi tumesema. Sisi hatujasema, tumesoma.
Tumesoma.
12:106 sisi tutasoma tu.
Na tumesoma kwa Qur'an.
Ni Qur'ani bwana.
Hatujasoma kwingine.
Qur'ani hii hata Muislamu akija ataona.
Inasemaje?
Na haya hata Petro hapa tunayo.
Na haya Ndiyo.
Jambo tunafuata Uislamu.
Ndiyo.
Lakini tunatia ushirikina pia.
Kwa hivyo wanatia nini?
Ushirikina.
Hiyo ni kitabu gani imesema jamani?
Ndio Qur'ani mwalimu wangu.
Si ni Qur'ani?
Anataka tuangalie ndio hii hapa Qur'ani.
Hajaiona.
Angalia.
Amulike.
12 maelezo ya 106 ndio hii hapa.
Haya. Mwalimu, anasema maelezo 46:10 Qur'ani.
Amekubali Qur'ani. Amesema maelezo mwalimu wangu. 8:2.
8:2.
Tuone kama itamsaidia.
Soma baruani.
Baruani 8:2.
8:2.
Kumbe wanategemea hiyo maelezo pia hawa hawa.
Kumbe hawasomi Qur'ani.
Wanasoma maelezo.
Kumbe Qur'ani anasomea kwa barabara kama sisi.
Hata hii kuja uangalie hapa tena, lete kamera.
Enda kwa kamera pale. 8:2.
Hawezi kuja hapa.
Thubutu.
Inasema hakika waumini ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidisha imani na akamtegemea Mola wao mlezi.
ndio, hakika ndio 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 Imeisha hiyo maana hapana kuabudu masanamu sijui hakuna.
Imeisha. Ni maelezo sababu hawezi kuja hapa.
Hawezi. Sasa mwalimu wangu, mada yetu ya leo kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi njia nzuri ya kumpeleka mtu kwa Mungu?
Naam.
Sasa nipigie Wafalme wa Pili 2:11. Wafalme wa Pili 2:11.
Hatari sana. Wafalme ni wa pili.
Ndio.
2
11.
2:11 hii hapa.
Ndio.
Inasema 2:11.
Inasemaje?
Mwalimu nimefika.
Naam.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Ikawa ndio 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 Ndio.
Naye Elisha akaona akalia.
ndio Subiri mwalimu.
Naam.
Tunaona katika Biblia mwalimu wangu, kuna mtu anaitwa Eliya.
Naam. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mwingine Enoka. Sasa hiyo jina ukifuatilia ni Waislamu?
Hawa Kristo.
Ni Wakristo.
Naam.
Kwamba ukimfuata Yesu vizuri na ukifuata Ukristo unaenda wapi?
Mbinguni.
Kama mfano ukifuata Uislamu utaenda mbinguni. Waislamu tupatie mmoja tu aliyewahi fuata Uislamu akaenda mbinguni, kama ishara hawa wanaomfuata wataenda. Haya.
Mimi nasubiri kusikia vibwana.
Asante mwalimu kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umetuongezea muda wa dakika 30, maana yake tulikupa muda wako na umeutunza vizuri na hata ukatupa nyongeza. Hivyo basi mwenyekiti, mlete mwalimu kwa ajili ya kujibu hilo.
Haya. Naam. Haya mwalimu. Mwalimu Kasim. Naulizwa mambo ya kupanda mbinguni. Haya.
Mkristo hakuna. Ameweka kwa akili yake.
Imekosekana mahali manabii wa Kristo. Sasa inatakana mahali ambapo tunaenda mbinguni. Hiyo sasa ndo at least labda iwafanye wakuwa wa Kristo sasa. Qur'ani sura ya 19 aya yake ya 56. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nisomea hapo hivyo itakuwa imeshamaliza. Jibu rahisi.
Inasema Namtaja Idris katika kitabu hiki.
Naam. Wapi? Twende.
Bila shaka yeye alikuwa mkweli sana.
Idris alikuwa ni mkweli sana katika Uislamu wake alayhi salam, na ni nabii,
na nabii, na tulimuinua
na Idris aliinuliwa
daraja ya juu kabisa.
Tupigie maelezo yake sasa nimalize kazi.
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa.
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa, Safi.
na alikuwa Misri. Na baada ya Nabii Adam hapana mtume wa zamani kabisa aliyetajwa katika Qur'ani kuliko yeye. Basi yeye ndiye wa pili katika hao mitume 25 waliotajwa habari zao katika Qur'ani.
Shuka. Naam.
Na hicho kisa anachonasibiwa cha urafiki wake na malaika wa jua, Hata akamfikisha kote huko alikomfikisha, hata akamfikisha peponi.
Akaenda wapi? Wapi?
Peponi.
Amepita mpaka mbinguni. Imeisha. Hiyo ni wa kwanza ambaye alikuwa ni Muislamu akapanda pita huko mbinguni ambapo kwamba ni peponi. Nyinyi mnaita mbinguni, sisi tunaita peponi. Wa pili 23:43 Luka.
Mwingine tena Luka 23:43.
Luka 23.
Nabii wa Kiislamu ambaye kwamba aliinuliwa. Anayo nafikiria kwenda peponi lazima uwe Mkristo. Ukiwa Mkristo kwanza mbinguni hamna na hakuna salama. Twende.
Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami Peponi.
Yesu leo hivi wapi? Ukiwa Mkristo wewe vipi? Pepo iko? Qur'ani sura ya 5 aya yake 68, nipigie maelezo.
5:68.
Hakuna amani kabisa, hakuna usalama kwa mtu yote ambaye kwamba bado hajaamua kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini mitume wake. Hakuna amani. Anabainisha nini?
Hapa Mwenyezi Mungu kwa wenye dini zote, za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai, na nyinginezo, hawana salama ya akhira,
wenye dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai dini zote hizo hawatakuwa na salama akhira
ila kwa kufuata Uislamu,
isipokuwa kwa kufuata Uislamu
na hiki kitabu walichoteremshiwa
na hii kitabu walichoteremshiwa sasa.
Wakisha kufuata Uislamu,
Wakishafuata Uislamu mmekwisha kusalimika mkapata amani.
wamekwisha kusalimika,
Yesu unaambia watu vipi? Wawe Wakristo wabatizwe au wawe Waislamu wasilimishwe? 12:27 Yohana Wakati wa ukombozi ni sasa wa Kristo.
12.
Msipoamini ujue ndo kiama. Hii ni zama za mwisho, na waelezee injili ya ukweli. Ukiwa wewe ukitaka kupotea tu ukatae ujumbe.
12 Na inasema, sasa roho yangu, sasa roho yangu Na 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
27. Na asante kwa ule Mkristo mmoja aliyetufuata jana. 25. Yeye ukiipenda nafsi yako utaiangamiza,
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
na ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu ukataa kumfuata Yesu
ataisalimisha,
utaisalimisha hata wa milele.
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Hakuna uzima kama hujaisalimisha nafsi yako. 11:25 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Yesu hana habari na Ukristo jamani. Wakati wa Yesu hakuna Ukristo, hakuna kanisa, hakuna padri, hakuna askofu, hakuna Adventist, haikuwepo wakati wake. Hii inangojea yarudi.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hapo wewe ulipelekea hapo hivyo implemento
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na nani
Wanafunzi waliitwa
na wanafunzi nani?
Wakristo
Wanafunzi waliitwa Wakristo wapi?
Hapo waliitwa Wakristo kwanza kwanza
Kwa mara ya kwanza unaruka kitu. Kwanza kwa mara ya kwanza hapo Nani aliwaita Wakristo hawa?
hapo Antiokia. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo hii maana yake wanasema mtu akiitwa Mkristo ni maana yake ni mfuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupangapanga
Hilo ni jina la kupanga hiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Nani? Wapagani ndio walianzisha hii jina wa Antiokia.
Haya, haya.